Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukaendeleza darsa zetu ikiwa tuko katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa adiyatul ahwal almukhtalifa, kilichotungwa na mwanachuoni wa Hadramut As-Sayyid Al-Allama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, tukiwa tuko ndani ya mlango wa dua za harakati za swala ama dua zinazosomwa ndani ya swala katika kila stage unaofika katika swala. Alhamdulillah, katika darsa za nyuma tumezungumzia kuhusu dua uliftitah ambao kwamba huja baada ya takbiratul ihram, na baadaye tukaingia katika dua ya al-i'tidal. Leo inshallah taala tutaendelea katika dua zinazofuatia, ambao leo tutasoma inshallah dua ul-julus baina sijdatain. Mwenye kitabu anasema dua ul-julusi baina sijdatain, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kama tunavyojua kwamba katika swala kuna nguzo ambazo kwamba ni lazima tuzifanye ili swala yetu ipate kukamilika, na kuna nguzo fulani ambazo kwamba ndani yake kuna dua ambazo kwamba ni sunna miongoni mwa sunna za swala. Katika nguzo za swala ukitoka katika al-i'tidal ambao kwamba tayari tushasoma dua yake, ni kwenda sijda. Katika sijda sunna ni kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kuanzia mara moja na mpaka mara tatu na mpaka mara 11. Sasa ukitoka katika sijda kuna kikao ambacho kwamba kinakuja kupambanua baina ya sijda mbili, kwa sababu sijda ni mbili katika nguzo za swala. Kwa hiyo ili sijda ziwe mbili, kuna kikao ambacho kwamba kinaitwa aljulusu baina sijdatain. Kikao hicho ndicho kinachopambanua baina ya sijda ya kwanza na sijda ya pili. Sasa katika kikao hicho ambacho kwamba ni aljulusu baina sijdatain, wakati unapokaa kuna dua ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ni sunna kuisoma dua kama hiyo, na dua yenyewe ndiyo ambayo kwamba imekuja hapa, inasema kwamba wakati unapokaa katika aljulusu baina sijdataini ni sunna kusoma dua ambayo kwamba imekusanya maneno manane, yani unaomba vitu vinane katika aljulusu baina sijdatain. Ukishasema Allahu akbar, ukishakaa vizuri, sema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Hayo ndio mambo manane ambayo kwamba yamekuja katika dua hiyo. Dua hii imekusanywa kutoka katika ahadith tofauti tofauti. Kuna hadithi nyingine imekuja maneno matatu, hadithi nyingine imekuja maneno saba, hadithi nyingine imekuja maneno tofauti tofauti, yote ambayo kwamba yameafikianwa au yote ambayo kwamba yamekuja katika hadithi mbalimbali yakikusanywa ndiyo yanakuja maneno haya manane ambayo ni kusema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Hadithi iliyopokelewa na Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma inasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama idha rafa'a ra'sahu min as-sajda qala rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Riwaya hii imepokelewa na Saidina Ibn Abbas ambao imekuja katika Sunan Al-Baihaqi, na katika riwaya nyingine ambayo kwamba imepokelewa na katika Sunan ya Abi Daud kuna kalima waafini, anasema isnaduhu hasanun rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma imepokelewa maneno haya ambayo kwamba ni maneno sita. Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati, wakati akiinua kichwa chake kutoka katika sijda, yani akiinuka katika sijda ya kwanza, qala, alikuwa akisema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Haya ni maneno sita ambayo kwamba yamekuja katika Sunan al-Baihaqi kutoka kwa Saidna Ibn Abbas kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiinuka katika sijda ya kwanza na kukaa katika aljulusu baina sijdatain, alikuwa akisema maneno haya: rabbi ighfirli, e Mola nakuomba unisamehe mimi, warhamni, na unirahamu mimi, wajburni, na uniungeunge, yani unizibezibe mahali nilipopungua, warfa'ni, ya Rabbi, na uniinue, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, vile vile Mola nakuomba uniongoze. Haya ni maneno yaliyokuja katika Sunan al-Baihaqi ambayo yamepokelewa na Saidna Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhum. Na katika riwaya ya Sunan Abi Daud ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Bukhari radhiallahu ta'ala anhu, imeongezwa neno lingine waafini. Naam, hayo ndiyo maneno yalokuja kutoka katika hadithi hii au dua hii ambayo kwamba ni dua ya aljulusu baina sijdatain. Mpaka hapa tumepata maneno saba, ambapo neno la nane vile vile ambapo kwamba ni waafini imekuja ni neno la saba, la nane ni waafu anni, nalo pia limekuja katika hadithi nyingine ambayo kwamba haikutajwa katika kitabu hiki. Ala kulli hali, tunazungumzia kuhusu dua ambayo kwamba ni sunna kuisoma katika aljulusu baina sijdatain. Ukikaa baada ya kuinuka katika sijda ya kwanza, soma maneno haya, kwa sababu kama tulivyosema swala yenyewe yote ni dua. Kwa hiyo ukiinuka katika sajda ya kwanza, ukishakaa vizuri, sema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni, kwa sababu ndani ya swala ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unaloweza kumwomba. Kuna yale ambayo kwamba yamekuja katika ahadith na katika maathurat kwa ajili ya kwamba lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukamilisha swala yako kwa kiasi inavyowezekaniwa. Tukitoka katika dua ya aljulusu baina sijdatain, dua inayofuatia ni at-tashahhud. At-tashahhud kama tulivyosema ni at-tahiyatu. At-tahiyatu yenyewe ile kama maneno kuyasoma ndio inaitwa at-tashahhud. Anasema at-tashahudu at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Anasema kwamba hii at-tashahhud imepokelewa kutoka kwa Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu kama ilivyotajwa katika Sahihi Muslim kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam kwamba at-tashahudu ni hii iliyokuja hapa. Maanake at-tahiyatu ni kusema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndiyo at-tashahhud ambayo kwamba maana yake ni kusema at-tahiyatu, yani maamkizi mema, almubarakatu, yaliyokuwa na baraka, as-salawatu, na swala, at-tayyibatu, zilizokuwa mzuri, assalamu alayka, salamu ziwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake, yani ziwe juu yako ewe mtume mtukufu wa daraja. Assalamu alaina, salamu ziwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihina, na ziwe vile vile juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na vile vile nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ni mjumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya kalimat za attahiyatu ama attashahud.
Thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, kisha ukimaliza tahiyatu utamswalia Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyosema kwamba tahiyatu ni nguzo tofauti na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama nayo ni nguzo tofauti kivyake. Na tulieleza katika darsa za nyuma aqallu tashahud na akmaluhu, na aqallu salati ala nabii alayhi salatu wassalam na akmaluha, zote tulieleza manake vipi ukitaka kumswalia Mtume kiufupi na ukitaka kusoma tahiyatu kiufupi, na vipi ukitaka kusoma kiukamilifu. Yote hayo tumeeleza katika darsa za nyuma, na alhamdulillah darsa hizi ziko katika channel yetu ya YouTube. Anayetaka kufaidika zaidi na kusikiliza kwa makini anaweza kuzifuatilia insha Allah. Kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyotaja, kuna mara mbili. Kuna ile ya kiufupi kusema Allahumma salli ala Muhammad, hiyo ndiyo as-salatu ala nabii alwajiba ya faradhi, ambayo kwamba ni nguzo katika nguzo za swala. Kifardhi ni useme Allahumma salli ala nabii au Allahumma salli ala Muhammad, hiyo utakuwa ushamaliza na ushakamilisha. Lakini ukitaka kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kiukamilifu ni kama ilivyokuja, kama tulivyotaja katika halaka za nyuma, ni kusoma as-salatu al-ibrahimia ambayo kwamba imekuja vile vile hapa katika kitabu, ndiyo dua inayofuatia ama ndio mlango unaofuatia. As-salatu al-ibrahimia: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Hiyo ndiyo as-salatu al-ibrahimia ambao ndiyo akmalu salati ala nabii alayhi salatu wassalam. Kumswalia Mtume kiukamilifu ni kusoma swala hii ambayo kwamba imekuja katika hadithi ya Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba hadhihi al-kayfiyya akhrajaha al-Bukhari wa Muslim radhiallahu ta'ala anhuma fi sahihayhima an Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim radhiallahu ta'ala anhuma katika sahihi zao kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, namna hii ambayo kwamba imetajwa salatu al-Ibrahimia: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Hiyo ndiyo as-salatu al-Ibrahimia ambayo kwamba huja baada ya kusoma at-tahiyatu. Ukishasoma at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid, وبارك على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mpaka hapo utakuwa umemaliza at-tashahhud ambao kwamba ni at-tahiyatu, na umemaliza as-salatu ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Kitakachofuatia hapo kama huna umakini na una haraka ni kutoa salamu na swala yako imekamilika. Lakini bado kuna dua zingine ambazo kwamba kama zitakavyokuja, dua at-tashahhud al-akhir, dua ambayo kwamba ni sunna vile vile kuisoma baada ya tahiyatu ya mwisho. Kama una makini na huna haraka utasoma hizi dua ambazo kwamba zinakuja. Na ni kwa nini usiwe na umakini na ni kwa nini uwe na haraka wakati inapokuwa umetoka kuacha shughuli zako ukaja kwa ajili ya ibada ambayo kwamba ni dakika kidogo, haizidi dakika 2 na haizidi dakika 3 mpaka dakika 5 mpaka dakika 7 mpaka 10, ambapo mara nyingi pengine unakuwa wewe ni maamuma, na maamuma huwa huna cha haraka. Maamuma ni kufuata imamu, imamu ndiye anayemiliki haraka yako. Kwa hiyo kiasi imamu atakavyoamua kukuswalisha wewe ni huna otherwise, ni kusubiri kiasi imamu atakavyomaliza swala. Sasa ya wela ka imamu kama ataanza kusoma suratul Fil, sura ya ndovu, Wajua vile ndovu alivyo mkubwa. Kama imamu ataamua kusoma sura ya ndovu, sasa utaamua ni mwenyewe kama utabakia ama utasubiri mpaka kesho asubuhi. Msishtuke, Suratul Fil ni sura ndogo. Suratul Baqara ndio kubwa katika Qurani. Yule mmoja alisikia kwamba jana imamu alisoma Suratul Baqara na ikawa ni ndefu. Sasa leo imamu alipoanza kuswali asema jana tulisoma Suratul Baqara, leo tutasoma Suratul Fil. Akiangalia Suratul Baqara ni ndogo kuliko Suratul Fil. Suratul Fil ni kubwa kwa sababu ndovu na ng'ombe, ndovu ni mkubwa. Akasema kama jana tulichelewa namna ile, basi leo sitomfuata imamu. Akakimbia akaenda zake. Kumbe Suratul Fil ni aya 5 6, ni hata ni mistari 4 5. Kwa kutokujua na hajui Qur'ani wala hajui sura ziko namna gani, akakimbia akaenda zake. Ala kulli hali, tunataka kusema hapa ni kwamba ukiingia katika swala, hata kwamba wewe uko na imamu wa kuswalisha, hata kama ni wewe peke yako, kuwa na utulivu, kuwa na makini, hakikisha swala umeifanya kwa njia mzuri, kwa njia ambayo kwamba wewe mwenyewe utaridhia na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atafurahi na swala yako. Sio umekuja kutoa wajibu. Kuna watu wengine huja katika ibada kiasi ya kutoa wajibu tu, kama ambavyo wengine wanaingia katika ibada zote kutoa ule wajibu. Si Ramadhani, si musema tusile, maana Ramadhani ni kufunga, kufunga si ni kutokula tu bwana, si mimi sili wala sinywi, lakini mengine msianze kutusumbua, oh, haifai kufanya vile, haifai kuangalia vile, haifai. Kwani yaharibu saumu hayo? Maadamu hayaharibu saumu, basi tuacheni tufanye tunavyotaka. Huyo fahamu si mu'min, imani yake ina udhaifu na imani yake haina nguvu. Huyo ni kiasi ya kwamba aslamna walakinahu lam yu'min, hakuamini, ameslimu tu. Lakini Muislamu na mu'min ambao kwamba amekamilika imani yake ni yule ambao kwamba hufanya ibada kwa njia ambayo kwamba ni mzuri zaidi kiasi anavyoweza kwa ubinadamu wake. Kwa hiyo unapoingia katika swala hakikisha umekuja, idha ataytumus salata fa alaykum bisakina wal waqar. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam anasema wakati mnapokuja katika swala basi na wahusieni muje na utulivu na upole, muje na umakini kabisa. Usije kwamba wewe una haraka, mbona haijamalizika, imamu naye leo amechelewesha. Una haja gani? Hukulazimishwa wala hakuna alokutia pingu kuja kuswali, ni wewe mwenyewe tuna Mola wako. Ukija imamu huwezi kumfuata, chapa zako kule kipembeni kwako, utoke uende zako, hakuna atakayekulazimisha, hakuna atakayekushika. Lakini fahamu umepoteza mengi, watu wametangulia, wewe umechelewa. Naam. Kwa hiyo ukija katika swala baada ya kusoma atahiyatu na baada ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa salatu al-Ibrahimia, na uko katika tahiyatu ya mwisho ama tahiyatu ya pili, kwa mfano tutakaposwali sasa hivi adhuhuri, ukimaliza kuna dua ambayo kwamba ni dua ya at-tashahhud al-akhir. Na tatizo kubwa si kwamba eti uache kusoma ama usome, si kusoma na kuacha kusoma. Tatizo kubwa ni kwamba huijui hii dua. Wengi katika sisi hatujui mambo mengi katika dini yetu. Swala tunaoiswali miaka 40 na 50 na 30 na 20, wengi katika sisi dua ndogo ndogo hatuzijui. Lakini inshallah kuchelewa sio kutokufika. Kuchelewa sio kutokufika. Unaweza ukachelewa lakini ukafika mapema kuliko alioanza mwanzo au alianza mapema. So kutoka sasa tujitahidi yale ambayo kwamba hatuyajui, dua ambazo kwamba twazisoma hapa zarekodiwa. Anayetaka afuatilie hizi clip baadaye polepole, aandike zile dua na aweze kufuatilia, aweze kusoma polepole. Dua au tashahud al-akhir, dua baada ya kusoma atahiyatu na as-salatu ala nabii, baada ya kusoma kuna dua ambayo kwamba unafaa kusoma, inasema kwamba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal wa min al-maghrami wal ma'thami. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Hii ni dua ambayo kwamba inajulikaniwa kama ad-dua au dua at-tashahhud al-akhir, dua ya atahiyatu ya mwisho, baada ya kusoma tahiyatu ya mwisho na baada ya kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam kwa as-salatu al-ibrahimia, soma hiyo dua: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta faghfir li maghfiratan min 'indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ni dua ndogo ambayo kwamba pengine hata dakika 5 6 ukikaa kuhifadhi, ukisoma mara ya kwanza katika swala pengine itakupotea potea, lakini ukija mara pili utasoma vizuri kidogo, mara tatu utakuta ni kitu cha kawaida wakisoma, kwa sababu mwanadamu ni adui wa asichokijua. Al-insanu aduwu ma yajhaluhu, mwanadamu ni adui wa asichokijua. Kila siku ambacho hukijui waona ni kizito, Waona ni kigumu, waona huwezani nacho, lakini ukikianza kuna siku utakuwa hata wewe fikra zako ziko dukani, lakini huku ulimi na mdomo za soma dua hata habari huna, kwa sababu ni kitu kipo katika system na ni kitu kipo katika ulimi wako. Na tusiseme hivi ukafikiria kwamba ustadhi, kumbe twafaa kuswali na huku nafikiria dukani. Hakuna kuswali na kufikiria dukani. Ukiwa katika swala, kuwa ndani ya swala. Al-Imam Al-Ghazali amehesabu kwamba khushu', yani kuwa ndani ya swala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ukiswali hali ya kuwa moyo wako hauko, basi huwa wewe kama alivyosema Saidina Al-Hasan Al-Basri, asema kullu salatin la yahdhuru qalbu al-musalli fiha fahiya ila al-uqubati asra. Kila swala ambayo kwamba moyo wa mwenye kuswali hauko ndani, basi swala hiyo badala ya kupata thawabu na pepo kwenda kupata adabu na kupata iqab ni karibu zaidi. Inshallah swala zetu ziwe za sawa sawa, na tufanye yale ambayo kwamba yahitajika kufanywa ndani ya swala, na tujitahidi kuwa na khushu', kuwa na hudhur ndani ya swala kidogo kidogo. Kuwa na khushu' na hudhur ni kujua wasoma nini na wasema nini na wafanya nini. Ukiwa katika rukuu ujue kwamba mimi naswali na sasa niko katika rukuu. Sasa nasoma suratul Fatiha, uhakikishe aya zote ulizozisoma katika suratul Fatiha, kila aya umeipita ikiwa wewe uko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Isipite aya mpaka uwe wafahamu kwamba napita katika aya fulani. Sasa kujua maana na kutokujua maana, hayo ni mambo mengine na mada nyingine. Lakini la kushangaza ni kwamba wewe mwenyewe utaswali hapa usome sura, ukitoka pale katika kizingiti, jamaa kuuliza njojo, umeswali? Ehe, raka ya kwanza ulisoma sura gani? Raka kwanza ilisoma sura gani? Wagaguna kichwa. Si wewe ndio umesoma sasa hivi dakika 5 zilizopita, kwa sababu hukuwa ndani ya swala. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa na khushu' na hudhur ndani ya swala. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.